Kwa sababu ya muda, waheshimiwa, nimebakia na maswali mawili na muda wetu umeshaisha. Naomba tuyatendee haki maswali haya mawili. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, swali la Mheshimiwa Stella Alex Ikupa.
Je, serikali haioni kuwa ni muda mwafaka sasa wa kuwajumuisha Watanzania wenye kipato duni na wenye ulemavu kwenye sera ya msamaha wa uchangiaji huduma ya afya kama ilivyo kwa wanawake wajawazito, watoto chini ya miaka 5 na wazee? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Dr. Kigwangalla.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa sera ya afya ya mwaka 2007 imeainisha makundi yanayostahili kupata msamaha wa kulipia huduma za afya katika vituo vyote vya kutolea huduma. Kulingana na sera hiyo, serikali inatambua kuwepo kwa wananchi wasio na uwezo wa kuchangia gharama za huduma za afya, ikiwa ni pamoja na wale walio katika makundi maalum ya kijamii, mathalan wazee walio na umri zaidi ya miaka 60 ambao hawana uwezo wa kipato, watoto wenye umri chini ya miaka 5, watoto walio katika mazingira hatarishi, wanawake wajawazito na watu wasiojiweza kiuchumi. Pia watu wenye magonjwa sugu kama saratani, ukimwi, kisukari, magonjwa ya moyo, pumu, sikosel, kifua kikuu, ukoma na magonjwa ya akili. Madhumuni ya sera hii ni kuwezesha makundi maalum kupata huduma bora za afya sawa na wananchi wengine. Mheshimiwa Spika, hivyo basi napenda kumjulisha Mheshimiwa mbunge kuwa watu wenye ulemavu wamezingatiwa katika makundi ya watu wanaostahili msamaha. Aidha, msamaha kwa kundi hili utatolewa kwa kuzingatia kama mlemavu huyo atabainika kuwa hana uwezo wa kulipia huduma au kuwa katika moja ya makundi yanayostahili msamaha niliyoyataja.
Mheshimiwa Ikupa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kutokana na majibu mazuri ya serikali kwa msamaha wa matibabu utatolewa kwa mtu mwenye ulemavu ambaye atabainika kuwa hana uwezo. Mheshimiwa Spika, ikumbuke kuwa ugonjwa unampata mtu bila taarifa. Je, serikali ina utaratibu gani wa kuwabaini watu wenye ulemavu wasio na uwezo ili waweze kupata msamaha huu wa matibabu? Namba mbili, swali la pili, je, serikali iko tayari kuziagiza mamlaka husika na kutoa waraka ili majibu yaliyotolewa hapa leo yaweze kutekelezwa?
Majibu ya maswali hayo muhimu sana, Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu kwa ujumla maswali ya Mheshimiwa Stella Ikupa Alex kama ifuatavyo. Maswali anayoyazungumzia Mheshimiwa Stella ni maswali muhimu sana kama ulivyosema wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, na ni maswali ambayo yanahusu uwiano na usawa kwenye jamii yetu, ambapo kama taifa ni lazima tutoe uwiano sawa kwa watu wote bila ubaguzi wa aina yoyote ile, kama ambavyo waasisi wa taifa letu waliweka misingi kupitia sera yetu ya ujamaa na kujitegemea. Ni kwa msingi huo Mheshimiwa Spika, serikali kupitia sera yake ya mwaka 2007, sera ya afya, inaweka utaratibu wa inatoa matamko ya kisera ya namna ambavyo makundi maalum kwenye jamii yanalazimika kuhudumiwa, ikiwemo kundi hili la watu wenye ulemavu. Sasa utaratibu wa utekelezaji unawekwa na sheria na taratibu mbalimbali ndani ya serikali. Na katika awamu hii ya tano tunakusudia kuleta hapa bungeni mapendekezo ya bima ya afya ya lazima kwa watu wote, ambapo ndani yake tutakuwa tumeweka utaratibu mahususi wa kuhakikisha uwiano huu tunaozungumza unatekelezeka kupitia bima ya afya, ambapo tutaweka utaratibu sasa Watu wanaopewa misamaha kwa mujibu wa sera basi wawe na kadi za bima ya afya kuliko ilivyo sasa, kwa sababu inajitokeza katika nyakati mbalimbali, ana msamaha, anastahili kupata huduma bure, lakini anapofika kwenye kituo cha kutolea huduma anakosa dawa ama anakosa vipimo fulani na analazimika kwenda kwenye private. Kwa hivyo hata ile bure inayokusudiwa na sera yetu inakuwa haipo. Kwa hivyo sisi ndani ya serikali tunaamini kama tutafanikiwa kupitisha sheria hii ya bima ya afya kwa wote, utaratibu utakuwa mzuri. Kwa anachokizungumzia sasa hivi tumekianzisha kwa mfano tu kwa kujaribisha kwenye kundi la wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 60 wasiojiweza, ambapo halmashauri zinalazimika kuwabaini wazee wote katika eneo lao na kuwekea utaratibu wa kuwapa kadi za CHF ili kujaribisha utaratibu tunaozungumza. Kwenye kundi la walemavu bado hatujaanza, Mheshimiwa Spika.